Kauli ya Kamanda Muliro kusema kwamba video na picha zilizokuwa zikisambaa mitandaoni zikionyesha watu wamepigwa risasi na kuuawa ni za AI. Mange Kimambi ameibuka na kuandika ujumbe mzito kweli kweli. Ameandika kwamba oneni hawa wauaji wenye zero brain na low IQ. Yaani hawajui hata kama kuna teknolojia ya kugundua video au picha za AI. Mpaka dakika hii hakuna kampuni ya AI iliyotoa kasoro video hata moja iliyopostiwa kuwa imetengenezwa. Tena video zingine mpaka zinaonyesha location na wataalamu wa IT wanazionyesha na location. Kama ilivyo rahisi kutengeneza video na picha za AI, ndivyo hivyo hivyo ilivyo rahisi kutumia teknolojia hiyo hiyo kugundua video na picha za AI. Yaani jinsi wananchi wanalia kwa maumivu yale kwenye video zile, hawa mbwa wana nguvu ya kuja kusema ni feki I say. Alafu yanataka maridhiano huku bado yanataka kuficha mauaji walioyafanya. Yaani hata kukubali walichokifanya hawataki, ila wanataka maridhiano na wananchi. Uzuri wanajitekenya na kucheka wenyewe wauaji hawa. Ila huu ndio ubaya wa kuwa na jeshi la polisi ambalo halijui hata teknolojia, kukosa elimu jeshi. Jeshi hili lingekuwa na ufahamu wa teknolojia ya AI wala lisingetoa tamko hii la aibu. E bwana, Mange Kimambi ameendelea kuwakalia kooni baada ya kauli ya Kamanda Muliro kusema kwamba video zilizokuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni za AI, sio video za kweli. Dada wa taifa ameibuka na kuandika ujumbe mzito kweli kweli kama ulivyousikia hapo. Toa maoni yako mwana familia. Je, Kamanda Muliro yuko sahihi au hayuko sahihi? Nani yuko sahihi kati ya Mange Kimambi na Kamanda Muliro? Shuka kwenye comment, toa comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.